Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Cleatuschama Triple C Mwamba Lusaka ni moja kati ya majina ambayo yanatajwa sana katika mitandao ya kijamii. Fahamike mchezaji huyo wa Kizambia ambaye kwa sasa yupo katika nchi ya Zambia, tunaona ni moja kati ya wachezaji ambao wanatikisa sana katika masuala ya usajili, hususan ukiwa usajili bado hujafunguliwa, basi tayari jina la Cleatus Chota Chama ndilo linaloongoza katika rada za usajili katika nchi ya Tanzania. Ifahamike Chama kutoka na mafanikio aliyoyapata katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, basi ameweza kuvivutia vilabu vingi vya Ligi Kuu Tanzania Bara hata nje ya Tanzania Bara. Sasa unavyoambiwa mchezaji Chama tumeona ni moja kati ya wachezaji ambao wameweza kuonyesha kiwango safi. Unavyoambiwa kikosi cha Yanga ndicho kilichovutiwa na mchezaji Chama na tayari wameandaa donge nono la shilingi milioni 300 za Kitanzania kuhakikisha kwamba wanamng'oa kiungo huyo machachari kutokea katika klabu ya soka Simba ikiwa mkataba wake utamalizika. Sasa unavyoambiwa moja kati ya viongozi wapya katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi anaofahamika kwa jina la Barbara Gonzalez. Mwanamama huyu ndiye mtendaji katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi anayepanga matumizi kila kitu katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Ameweza kutoa neno kuhusiana na Cleatus Chota Chama, na yeye ameweza kufunguka maneno mazito na kusema kwamba Chama ndiyo ni mchezaji mkubwa na Chama hatokwenda popote. Basi hizo stories zinazoendelea katika mitandao wadau wazipuuzie, kwa sababu Chama ni mchezaji wa Simba na ataendelea kuwa mchezaji wa Simba, na anaamini Chama ana maisha mazuri katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo hataweza kufanya usaliti wowote ule wa kuondoka katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na kwenda kujiunga na mahasimu wao Yanga Sports Club. Kwa hiyo sio huyo ameweza kuwatoa hofu mashabiki wa soka hususan mashabiki wa klabu ya soka Simba kuhusiana na Chama ambaye amekuwa akipasua kichwa ama vichwa vya wadau wengi wa soka nchini hususan mashabiki wa klabu ya soka Simba kuhusiana na stakabadhi ya mkataba wake kumalizika katika kikosi cha Simba. Na ifahamike mkataba wake ndiyo unamalizika mapema tu mwakani mwezi wa sita katika dirisha kubwa la usajili. Lakini kwa upande wa Chama mwenyewe ameweza kufungua na kusema ndiyo anamaliza mkataba, lakini anaipa Simba asilimia 80 za kubakia Simba na asilimia 20 hizo ni za kwenda timu nyingine, siyo Yanga, na ameweza kuikataa Yanga kwa upande wa Chama. Lakini tunajua pesa ndizo zinazowafanya wachezaji kucheza soka, na mchezaji hana timu na mchezaji anaweza kuchukuliwa sehemu yoyote akaenda kucheza. Sasa kwa upande wa Chama yeye ameweza kusema kwamba yeye hajali pesa alizowekewa na Yanga na anaamini mapenzi ya kutosha anayopewa na mashabiki wa Simba na wachezaji wenzake basi yatamfanya kubakia katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini maneno ndiyo kama hayo ya Chama, lakini kwa upande mwingine huenda akabadili maamuzi. Tushie kumshuhudia Bernard Morrison ashie kusema kwa dhati kwamba ana mapenzi na Yanga, lakini mwisho siku tukaja kumkuta ameangukia katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa huenda kwa upande wa Yanga wakapindua meza na wao wakamchukua Chama wakavuta machungu ya Bernard Morrison aliyenyakuliwa katika kikosi chao na kujiunga na kikosi cha Simba. Kama uko na sambamba, tuambie kwa upande wako kutokana na maneno aliyosema Barbara Gonzalez kwamba anaamini Chama ataendelea kubaki Simba na hatakwenda popote. Wewe unaungana naye vipi? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Tunachokusitu ni usubscribe, usiache kucomment, kulike na kushare video hii katika magrupu ya WhatsApp. Asante, bye bye.